Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo uliweza kushuhudia ubora wao uliweza kupanda maradufu na kuweza kutajwa na baadhi ya vyombo vikubwa vya habari kutokana na ubora wa kikosi chao na ubora wa namna ambavyo walivyokuwa wakiweza kucheza chini ya kocha Nasreddine Nabi kupitia mfungaji wao Fiston Mayele na wengine kibao ambao waliweza kuchangia kuifikisha Yanga hapo pale ambapo palistahili, lakini kombe hawakuchukua, lakini ubora tu uliweza kuzungumza kwamba ni timu ambayo ilistahili kufika hata hiyo fainali. Sasa unafahamu kwamba ni msimu mpya, msimu ambao sasa hivi Yanga wanahitaji kuweza kuthibitisha kwamba kile ambacho walichokifanya msimu uliopita ni kwamba ni muendelezo na sio kwamba walibahatisha, na ndio maana umeweza kushuhudia moto ukiendelea kuwaka. Hatua ya awali wamempiga mtu bao 5, kwenye ligi wamempiga mtu bao 5 na wanazidi kuwa na ubora kweli kweli, na hata katika safu ya ulinzi ya mabeki zao ni moja kati ya beki ambazo zinasifika sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi kuna mashindano ambayo yanakwenda kuanza, mashindano ya Super League Afrika, moja kati ya mashindano makubwa kabisa ambayo yameweza kuanzishwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa unaambiwa kuna taarifa ambayo imeweza kutoka kwa siku ya jana ukizungumzia kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kiweza kiendelea. Rais wa shirikisho la soka la Tanzania Bwana Wallace Karia aliweza kutoa ufafanuzi juu ya Super League na ushiriki wa klabu ya Young African. Kwa nini Yanga hawajaitwa hii mara ya kwanza? Ni kwa nini wameweza kuitwa Simba peke yake tu? Akaweza kutolea ufafanuzi jambo hilo, akaweza kunukuliwa akisema ya kwamba na pengine inaweza ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Young African ambao walikuwa wakiweza kutamani kuweza kuiona timu yao ikiweza na wao kushiriki katika mashindano ya Super League Afrika, kwa sababu unafahamu kwamba mtani lazima mtambie mtani mwenzake kwa bada, mimi niko huku, wewe mbona haupo? Sasa unaambiwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF Wallace Karia amethibitisha rasmi msimu ujao wa mashindano ya Africa Football League kutakuwa na ongezeko la timu 8, timu kutoka 8 ambazo zipo kwa sasa. Amesema kwamba Rais Wallace Karia amesema kutoka ukanda wa CECAFA kutakuwa na timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki, na miongoni mwa timu hizo ambazo zitakwenda kushiriki kwa msimu ujao ni klabu ya Young African kutoka Tanzania. Ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kuorozeshwa katika hiyo ratiba ya msimu ujao kwamba ni timu ambazo 8 zitatoka katika ukanda wa CECAFA kuiwakilisha CECAFA, timu 8 kama ilivyo sasa hivi ni kwamba ni Simba Sport Club peke yake ndio wameweza kutoa timu kwenye upande huu wa Afrika Mashariki. Kuna timu nyingine ambayo inashiriki Super League katika upande wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sasa hivi Yanga na wao wameanza kutizamwa kwa jicho la pili kutokana na ubora wao ambao wamekuwa wakiuonesha. Hata Kama zingetoka timu 8 lakini Yanga ilikuwa inafanya vibaya, pengine wasingeweza kuifikiria kwa urahisi na kwa kiasi kikubwa hicho, lakini kutokana na ubora ambao wamekuwa nao na namna ambavyo mafanikio ambavyo wamekuwa wakiweza kuyahitaji kuweza kufika mbali kama klabu, basi imekuwa ni alama tosha kwa wahusika kuweza kuwaona na kuweza kuwatambua na kusema ya kwamba msimu ujao basi watakuwa ni sehemu ya washiriki wa Super League. Kwa upande wa CECAFA watakuwa ni miongoni mwa timu 8 ambazo zitakazotoka. Hii hapa ni Winner Media.